Tatu Jumapili ya leo. Lakini kabla sijaendelea na mahubiri haya, kwa namna ya pekee niwakaribishe Radio Mbiu Sauti ya Faraja, ambao leo wamekuja kuinjilisha na kusali pamoja nasi katika parokia yetu ya Nshamba. Tuwapigie makofi, tuwakaribishe. Wapendwa, tumesikia katika somo la kwanza Nabii Yeremia anatoa utabiri, anatoa neno la matumaini, neno la faraja kwa wana wa Israeli waliokuwa utumwani Babeli. Wana wa Israeli walipelekwa utumwani Babeli, kwa kweli wakatumikishwa sana kule, wakapata mateso mengi. Wao walidhani na ndivyo ilivyokuwa kwamba wamepelekwa uhamishoni utumwani Babeli kwa sababu ya kumwasi Mwenyezi Mungu, kwa sababu ya dhambi zao kuwa nyingi, kwa sababu ya makosa yao, kwa sababu ya udhaifu wao. Mwenyezi Mungu amewapa adhabu, amewapeleka utumwani. Na kule utumwani walipata mateso, wakateseka, wakatumikishwa kwa muda mrefu. Lakini Mwenyezi Mungu kwa huruma yake na upendo wake kwa watu wake anasikia kilio chao, anawatumia neno la matumaini kwa kinywa cha Nabii Yeremia kwamba atawarudisha nyumbani, atawahurumia. Licha ya kwamba walimuasi wakaabudu miungu wengine, yuko tayari kuwahurumia na kuwarudisha nyumbani. Licha ya madhaifu yao na makandokando yao, kwa sababu wamejuta, kwa sababu wamekiri makosa hayo, amesikia kilio chao. Nabii Yeremia anatoa neno la matumaini kwamba watarudi nyumbani. Na kwa kweli ikawa imetendeka hivyo. Wanaporudi nyumbani wanamshukuru Mwenyezi Mungu, wanaimba wimbo wa sifa, wanatangaza matendo makuu ya Mwenyezi Mungu. Ndiyo hiyo tuliyoisikia katika wimbo wa katikati. Bwana alipowarejeza mateka wa Sayuni, tulikuwa kama waotao ndoto. Ndipo kinywa chetu kilipojaa kicheko na ulimi wetu kelele za furaha. Wakaimba, Bwana alitutendea mambo makuu, tulikuwa tukifurahi. Wanakwaya, turudie huo wimbo wa katikati, kiitikio hicho. Mwenyezi Mungu ametimiza ahadi yake. Wanatambua, wanakumbuka walipokuwa utumwani, Mwenyezi Mungu amewaokoa na mateso mengi walioyapata kule. Waliteseka sana, wakaumia sana, wakahangaika sana. Kwa neno hilo la faraja na huduma hii aliyowapatia kurudi nyumbani, wanayo sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kutangaza makuu ya Mwenyezi Mungu. Ndipo mataifa waliposema, Bwana amewatendea mambo makuu. Kweli Bwana alitutendea mambo makuu, tulikuwa tukifurahi. Wapenda, tujifunze neno moja kutoka somo hilo, kwamba licha ya madhaifu yetu, licha ya mapungufu yetu, licha na dhambi zetu ambazo tunamtendea Mwenyezi Mungu kila siku, Mwenyezi Mungu bado anatupenda, Mwenyezi Mungu bado anatuhurumia, Mwenyezi Mungu bado anatujali. Mwambie mwenzako, Mwenyezi Mungu anatujali, Mwenyezi Mungu anatupenda, Mwenyezi Mungu anatuhurumia. Unaweza ukafikiri ni mara ngapi kwa siku, kwa wiki, kwa mwezi, kwa mwaka tunamwasi Mwenyezi Mungu.
Lakini pamoja na kutokukamilika kwetu na mapungufu yetu na madhaifu yetu na kumwasi Mwenyezi Mungu na kumwacha kila mara, yeye kamwe achoki kutupatia mema, achoki kutupatia mahitaji yetu. Tunaendelea kuonja wema wa Mungu katika maisha yetu ya kila siku. Ingekuwa ni kuhesabu na kubalansi kwamba kwa namna ambavyo tunamwasi Mwenyezi Mungu ndivyo anavyopunguza baraka kwetu, tungekuwa wanani? Kila mmoja atafakari na afikiri hayo, wema wa Mwenyezi Mungu anaoupokea alinganishe na maasi anayoyafanya kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wapendwa, licha ya kuwa mara nyingi tunakuwa mbali na Mwenyezi Mungu, tunamuacha, tunamuasi, tuna mapungufu, tuna madhaifu, Mwenyezi Mungu anaendelea kutupenda, kutuhurumia, kutujalia baraka katika maisha yetu. Somo la pili linaeleza habari ya kuhani, kwamba Yesu Kristo ni kuhani mkuu kwa mfano wa Melkisedeki. Melkisedeki ni kuhani aliyesemwa kwa mara ya kwanza kitabu cha Mwanzo sura ya 14 aya ya 18 hadi ya 30. Melkisedeki kuhani mkuu akuelezwa mwanzo wake, kuzaliwa kwake na akuelezwa mwisho wake, lakini ni kuhani mkuu ambaye haelezwi mwanzo wake na mwisho wake. Yesu anasemwa hivyo kwamba ni kuhani mkuu kwa mfano wa Melkisedeki, kuhani ambaye ana mwanzo, kuhani ambaye ana mwisho. Lakini anaeleza waziwazi kwamba hakuna anayetwalia heshima hii kwa mastahili yake mwenyewe. Mwenyezi Mungu anawachagua watu wake kuwafanya kuwa makuhani, na wote anaowachagua kuwa makuhani wanafanya makuhani kwa mfano huo, kutolea dhabihu kwa ajili ya dhambi zao wenyewe kwanza, kwa ajili ya dhambi za watu wengine. Kristo, Kristo. Wapendwa, sote kwa njia ya ubatizo tunashirikishwa ukuhani wa Kristo. Kwa njia ya mafuta ya Kristo tunayoyapakwa kwa njia ya ubatizo, sote tunashirikishwa katika kazi tatu za Kristo ambaye ni kuhani, nabii na mfalme. Kwa hiyo sote wabatizwa tunafanya makuhani. Tunafanya makuhani kwa mfano wa Yesu Kristo mwenyewe, kwa mfano wa Melkisedeki. Lakini ukuhani anaotaka kusisitiza kwa namna ya pekee leo ni ule ukuhani wa daraja, sio ule ukuhani wa jumla ambao kila mbatizwa anaoonja. Leo anataka kusisitiza ukuhani wa daraja, kwamba pamoja kwamba kuna makuhani wote waamini wabatizwa wote ni makuhani kwa njia ya ubatizo, lakini katika hao Mwenyezi Mungu anawateua watu fulani, anawafanya makuhani kwa namna ya pekee, wanakuwa ni makuhani wa huduma, ndio wao mapadri walioteuliwa kwa kazi ya Mungu. Lakini kuna kitu cha msingi sana anakibainisha leo kwamba hao makuhani hiyo heshima wanapewa na Mwenyezi Mungu mwenyewe, si kwa uwezo wao na kwa mastahili yao. Lakini zaidi sana wanatolewa kwa watu, wanawekwa kwa ajili ya watu, kwa watu yanayomhusu Mwenyezi Mungu. Makuhani wanatolewa kwa watu kutoka kwa wabatizwa wote, wanateuliwa wachache kwa mapenzi yake Kristo mwenyewe, anawaweka wakfu kwa sala maalum, wanapewa kazi maalum, wanatolewa kwa watu, wanawekwa kwa watu, kwa ajili ya watu, lakini mambo yanayomhusu Mwenyezi Mungu. Ndiyo hao makuhani wa daraja, makuhani wa huduma ambao leo neno la Mungu linatualika tutafakari kidogo juu yao. Lakini anasema pia kuna kitu cha msingi hapa kwamba hawa makuhani wanatoa sadaka, wanatoa dhabihu kwanza kwa ajili ya dhambi zao wenyewe. Wanatoa dhabihu, wanatoa sadaka kwa ajili ya dhambi zao wenyewe kwanza, halafu kwa ajili ya dhambi za watu wengi. Ndio kusema sio wakamilifu, si wakamilifu. Wanatoa dhabihu kwa ajili ya dhambi zao wenyewe, halafu kwa ajili ya dhambi za watu wengi. Sasa pamoja na mawazo mengi ambayo tunaweza tukajifunza kwenye somo hilo la pili, nilihitaji kutafakari hilo kidogo na tukumbushane hicho. Makuhani wapendwa, mapadri wapendwa, sio wakamilifu.
Si wakamilifu, ni wadhaifu, ni binadamu, wanatolewa kwetu kwa ajili yetu katika mambo yanayomhusu Mwenyezi Mungu. Makuhani ambao ndio mapadri wa sasa wana pande mbili, ni wa kawaida na ni wa pekee. Ni bahati mbaya sana tunapenda kuona upekee tu katika makuhani wetu, ni kuwaonea. Ni wa kawaida, ni wa pekee, ni dhaifu, wametolewa kwetu, wanawekwa kwetu katika mambo yanayomhusu Mwenyezi Mungu, lakini wanatolea dhabihu kwanza kwa ajili ya dhambi zao wenyewe, wanajipatanisha na Mwenyezi Mungu kwanza wao, halafu na dhambi za watu wengi. Si wakamilifu, ni dhaifu. Wapendwa, ni waombe. Hakuna anayetaka kumwona padri mbovu, kwa lugha hiyo kama inaweka kwenye mabano. Hakuna anayependa kumwona padri anayemkwaza na kulikwaza kanisa lake. Mungetamani kumwona kila padri ni mtakatifu, anatuelekeza katika utakatifu huu kwa maneno na matendo yake. Tunafanyaje kama ndiyo amu yetu ya kuona mapadri wakamilifu? Ni waombe wapendwa, kwa sababu mapadri wanatoka kwenye familia zetu. Ninyi ndio akina mama zetu, ninyi ndio akina baba zetu, ninyi ndio kaka zetu, ndio dada zetu, ndio wadogo zetu, ndio wakubwa zetu. Mapadri wazuri tuwatengeneze kwenye familia zetu kwanza. Namna tulivyo, kama tuko wazuri, sisi ni matokeo ya malezi yenu. Kama sisi ni wabaya, ni matokeo ya malezi yenu. Kwa hiyo kabla ya kuwanyoshea kidole mapadri wabaya, tujinyoshee kidole sisi kwenye malezi yetu. Watoto tutakao watengeneza, kama watakuwa na maadili mazuri, wamelelewa vizuri katika utakatifu huo, automatically tutawapata makuhani wazuri. Kristo tumaini letu. Sijui kama tunaelewana wapendwa. Nina uhakika kabisa mungetamani nyote kumuona paroko wenu, paroko wenu msaidizi, mapadri wenu mnaokutana nao ni watakatifu, wanatenda vizuri, wanatimiza wajibu wao vizuri, hawatendi dhambi, hawawakwazi, wanalitunza na kulihubiri vizuri neno la Mungu, wanabeba image ya kanisa vizuri. Ile picha ya mapadri tunaowahitaji, makuhani tunaowahitaji wazuri hao, tuwatengeneze sisi kwenye familia zetu, kwenye malezi yetu. Ni kwa sababu kama tuna madaktari wabovu, kama tuna wanasiasa wabovu, kama tuna walimu wabovu, kama tuna viongozi wa serikali wabovu ambao ni matokeo ya jamii zetu na familia zetu, automatically tutakuwa na mapadri wabovu. Nilishawahi kuwashirikisha siku moja hapa, wakati nakuwa kwenye familia yangu, sikuwahi siku moja kumwona mama anasema huyu ngoja nimpe malezi ya tofauti kwa sababu Mwijage atakuwa padri. Sijawahi kuona. Ndugu zangu wakubwa, wadogo zangu wakubwa, tulionja malezi yale yale, kwamba huyu baadaye atakuja kuwa mwalimu, kuja kuwa padri, kuwa daktari, kuwa mkulima wa kawaida. Ilikuja kutokea tu mbeleni huko. Lakini yale malezi ya msingi ambayo kimsingi ndio yanatufanya tuwe jinsi tulivyo kwa mienendo na tabia zetu, ni malezi yale yale tuliyoyaonja kwa pamoja. Kwa hiyo wewe ambaye una watoto watano kwenye familia, kama bado ni wadogo, wako kwenye hatua za kusoma, wako kwenye malezi, huwezi kujua ni nani atakuwa padri kati yao. Kama unahitaji kuwa na padri mzuri, basi katika hao malezi unayoyatoa kwa watoto wao, jitahidi kuwapa malezi mazuri. Hili somo ni gumu, linaeleweka kwa wachache. Kristo tumaini letu. Kwa hiyo wapenda, tuwekeze katika malezi, sana sana wazazi, malezi ya watoto wetu.
Tuwekeze katika maadili ili tuweze kuonja matokeo mazuri ya maadili hayo takayokuwa tumeyawekeza kwa watoto wetu. Kwa hiyo wapendwa, kwa namna ya pekee leo tuwaombee mapadri wetu pale ambapo panaonekana udhaifu na kutotimiza majukumu yao vizuri na kutoibeba vizuri image ya kanisa, sura ya kanisa, tuwaombe badala ya kuwasema, badala ya kuwasengenya, baada ya kuwatukana katika mitaa yetu, tupige magoti tuwaombe, tuwasindikize kwa sala zetu. Na katekisimu inatuelekeza hivyo, etaba Kristo bakorere batabasaserdoti babo, etiba bagonze babajune kyokka bongere no kugiraki no kubashabira. Badala ya kuwasema kwa sababu hawatimizi wajibu wao vizuri kwa sababu ya maneno yao mibaya, basi tuwaombee, tuwaombee kwa sababu wao ni dhaifu, wanatolewa kwetu. Ndio maana wanatoa sadaka kwa ajili ya dhambi zao kwanza wenyewe, halafu na dhambi za watu wengine. Tunaishi kwenye jamii moja. Sisi tulivyo ni matokeo yenu, tulivyo ndivyo mmetufanya hivyo, malezi mliyotupa ndivyo tulivyo. Kwa hiyo kama familia ni nzuri, malezi ni mazuri, basi akitoka padri umo atakuwa ni mzuri, akitoka mtawa umo kwenye familia atakuwa ni mzuri, akitoka daktari umo kwenye familia atakuwa ni mzuri, kwa sababu ya malezi yale ya pamoja. Kwa hiyo jamii ikiharibika, sisi sote tuna jukumu la kujilaumu kama jamii ya familia ya Mungu tunaolea watoto. Tumsifu Yesu Kristo. Huo ujumbe tunaopata katika somo la pili. Nimalize neno langu la leo kwa tafakari kidogo ya Injili. Yesu anapita, anakutana na huyu kijana Bartimayo ambaye alikuwa ni kipofu mwombaji. Amehangaika kwa muda mrefu, anapata mahitaji yake kwa kuombaomba. Anaomba lakini ni kipofu. Amehangaika kwa muda mrefu, lakini anasikia kuna Yesu anakuja, anapita. Alishapata habari kwamba Yesu anaponya, Yesu ana huruma, Yesu anaweza. Anasikia anakuja, ni kipofu aoni, lakini anasikia Yesu anakaribia, anapita. Asema, Yesu unihurumie. Na wanasema muujiza wa huyu Bartimayo ndio ulikuwa wa mwisho Yesu kuutenda kabla ya kwenda kwenye mateso yake na kifo chake. Anasema Yesu nihurumie. Aliyokuwa nao wanasema, wanamkataza, rudi nyuma, unatupigia kelele, usimsumbue, usimsumbue bwana mkubwa. Wanamrudisha nyuma. Anakaza sauti, anasema Yesu unihurumie. Yesu anasimama, anasema muite huyu kijana. Anakuja, Yesu anamuuliza, unataka nikufanyie nini? Shida yako ni nini? Kumbuka huyu ni ombaomba. Tungetegemea jibu lake la mwisho au la kwanza, ombi lake la kwanza kwamba nahitaji pesa labda, kama ndivyo alivyokuwa, ndio ilikuwa shughuli yake. Anaomba kwa sababu yeye ni kipofu, anapata mahitaji yake kwa kuomba, anaomba pesa. Lakini Bartimayo anaona hitaji lake la msingi si pesa, anahitaji kuona. Yeye amekuwa kipofu tangu utotoni mwake. Wengine walikuwa wananipa pesa sawa, lakini huyu Yesu ana uwezo zaidi ya pesa. Kama ni pesa basi watanipa wengine, au kama ni pesa nitapata baada ya kuona, nitatafuta kwa nguvu zangu mwenyewe. Lakini kwa sababu wewe una uwezo zaidi ya pesa, mimi nahitaji kuona. Ndio sababu. Yesu anamhurumia kijana yule, anamwambia inuka, imani yako imekuponya. Kijana anapona, anaendelea na maisha. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema.
Na kila wakati nahitaji kuona. Swala langu la kwanza katika tafakari hiyo ni waombe wapendwa. Wote tunaomba kama nilivyosema Jumapili iliyopita, lakini tunaomba vibaya. Tunaomba ambayo si ya msingi, tunasahau ya msingi. Jumapili iliyopita niliwaambia kwa kweli kama kuna maombi ambayo tunapaswa kuyaomba kila wakati na yakawa ni mengi kwetu, kila mmoja aombe kwenda mbinguni. Inawezekana tumekuja kuomba kanisani leo Jumapili hapa, wengine wamekuja kuomba magari, wengine wamekuja kuomba vyeo, kupata kazi, wengine wamekuja kuomba afya nzuri, wengine wasijui wamekuja kuomba nini, wengine wamekuja kuomba wachumba. Hivyo si mambo ya msingi sana. Bartimayo anatambua la msingi. Amezoea kila wakati kuomba pesa, lakini anapokuja kwa Yesu anasema, ninachohitaji nahitaji kuona. Na ukienda kwenye maandiko matakatifu zaidi anaeleza alihitaji kuona ili aweze kumuona Yesu, amshuhudie Yesu mwana wa Mungu kwa macho yake. Kama anaweza akaona mambo mengine, magari, vitu gani, mashamba, ardhi, watu ambavyo alikuwa hajawahi kuviona tangu kuzaliwa kwake. Kitu kikubwa yeye anahitaji kumuona Yesu mwana wa Mungu. Ukishamuona Mungu kwa kweli ndio wokovu huo. Kwa pamoja na mambo mengine, mimi nahitaji kuona ili nikuone wewe Yesu mwana wa Mungu. Mimi nahitaji kuona ili nikishaona niweze kufanya kazi kwa nguvu zangu, kwa mikono yangu. Mimi nahitaji kuona ili niweze kuona kwamba hili ni baya, hili ni zuri, nilitende lililo baya. Nahitaji kuona. Unahitaji nini? Mimi sihitaji pesa, mimi nahitaji kuona. Anaomba kitu cha msingi sana. Muulize mwenzako, unaomba mambo ya msingi? Unaomba mambo ya msingi? Nahitaji kuona, ndio lilo la msingi sana. Tumwambie Mwenyezi Mungu katika misa hii, tumwambie Kristo na sisi kama alivyosema kijana kwamba tunahitaji kuona. Sisi sote ni vipofu na kwa kweli hatuoni. Kuna tofauti kati ya kuona na kutazama. Wengi tunatazama hatuoni. Macho yamefunguka hivi, lakini kwa kweli hatuoni. Wanasema anayeona vizuri anatazama kwa macho ya rohoni, sio macho ya mwili ya juu juu. Wengi tunatazama hatuoni. Kwa kweli tunahitaji kuona, hatuoni, hatuoni, hatuoni mambo mengi mema mazuri, baraka anazotujalia Mwenyezi Mungu katika maisha hatuzitambui. Kama walivyosema hawa wana wa Israeli, kwa kweli Bwana alitutendea mambo makuu, tulikuwa tukifurahi. Tulipokuwa kule mateka kule Sayuni kule tulihangaika. Sasa tuko hapa, kwa kweli wanaona wema wa Mungu. Walio wengi hatuoni wema wa Mungu, tunaishi maisha ya kulalamika, tuko vipofu kwa macho ya roho. Tunataja litania za maumivu katika maisha yetu, za mikosi, za baraa, lakini ule wema wa Mungu aliyotujalia Mwenyezi Mungu hatuoni. Jana usiku nilikuwa nasoma kitabu kimoja, wanasema siku hizi watu wanahangaika na miujiza, kutafuta miujiza, eti kuponywa, kufanyaje. Huyu mwandishi alikuwa anasema kimsingi maisha yote tunayoyaishi ni miujiza. Hatuhitaji kwenda kutafuta sehemu nyingine miujiza. Maisha tunayoishi ya kila siku ni miujiza tosha. Uhitaji kwenda kwenye maombi ili uweze kuona muujiza. Muujiza si kwamba ulikuwa utembei sasa ukatembea, hapana. Huyu anasema kulala usiku, umeenda kitandani, hujui usingizi umekujaje, ni muujiza. Inakuwa kwaje? Umejilaza kitandani unasinzia, inakuwa kwaje? Anasema huo ni muujiza tosha, lakini watu hatuoni.
Ikifika saa 11 wengine hata kama hujaweka alamu unatoka usingizini, unalala, unaamuka. Huo ni muujiza. Akasema sasa hivi kama una miaka 50 bado una babu yako, una bibi yako, una mama yako. Huu ni muujiza. Umeweka jitihada gani kumfanya awepo? Ni muujiza. Anasema unapotoka hapa ukaanza safari kwenda nyumbani, labda ni Kamachumu, ni Ruanga kwetu, kwamba umeanza safari ukafika nyumbani salama, ni muujiza. Uhitaji kwenda kwenye maombi, lakini watu hatuoni. Kwa hiyo anasema tumezungukwa na miujiza mingi anayotutendea Mwenyezi Mungu, lakini hatuoni kama ni miujiza. Tunaitafuta kwenye maombi. Kwamba ulimpeleka mtoto shule akasoma akamaliza kidato cha 4 akapata kazi, sasa hivi ana mshahara, ni muujiza. Wewe ulijua itakuwa hivyo? Kwa anasema maisha yote tunayoishi kimsingi ni miujiza, lakini hatuoni. Kwa anasema sote ni vipofu. Tumwambie Yesu tunahitaji kuona. Tunatazama kwa macho ya mwili lakini hatuoni. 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 Ndio maana unajikuta tuna mambo mawili ya kutenda. Kuna dhambi, kuna kutimiza mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Tunachagua kutenda dhambi kwa sababu hatuoni, tuko vipofu. Tunapenda mno dhambi kuliko kutimiza mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Huo ni kuwa kipofu. Kwamba unapokinzana na mambo mawili ya kuchagua, walio wengi unajikuta wameelekea kuchagua haya ambayo hayampendezi Mwenyezi Mungu. Hatuoni kwamba inapokuwa ni Jumapili kama hivi, yapo mambo mawili ya kufungua duka lako au kufunga kwanza kwenda kanisani kusali. Unapochagua kukaa dukani ukaacha kutoenda kanisani, ni wewe ni kipofu, huoni. Kristo Mungu ni mwema na kila wakati. Muulize mwenzako, je, unaona? Hatuoni, kwa sababu tunachagua vibaya, hatuoni, tuko vipofu. Kwa hiyo kuwa kipofu si lazima macho yawe hivyo kama huyu tulivyomsikia. Hii injili inatuhusu sote. Lakini hata tukija kwenye maisha ya kawaida, watu tulio wengi hatuoni, ni vipofu. Unapolalamika na umaskini wakati una afya njema, una nguvu, wewe ni kijana, ni mtu mzima, huoni. Huoni. Huoni fursa, hatuoni fursa. Fursa ya kwanza ni afya, nguvu anazotujalia Mwenyezi. Huoni. Tunabaki kulalamika kwamba Mungu ametutupa. Mungu hajatutupa, ni kwa sababu sasa hatuoni. Hatuoni kwamba kuwa na afya njema, kuwa na nguvu, kwamba ni kitu cha msingi sana, ni baraka ambayo Mwenyezi Mungu atujalia tuitumie tupate mahitaji yetu, lakini walio wengi hatuoni. Wengine wamezungukwa na fursa za maendeleo lakini hawaoni. Ukienda mikoa mingine wanatulalamikia sisi Kagera yetu hii kwamba kwa sababu Mwenyezi Mungu ametujalia ardhi nzuri yenye rutuba, mito mingi, mvua za kutosha kwa kalenda ya mwaka mzima, lakini wanasema kati ya mikoa ya mwisho kwa kula vibaya ni Kagera, kati ya mikoa ya mwisho kwa umaskini ni Kagera. Lakini hatuoni fursa hizo tujalie, tuko vipofu. Anasema unaweza ukatoka hapa mpaka Misenyi kule, unavuka mito mingi mikubwa na midogo, mvua inanyesha, lakini usione Ekari labda zaidi ya 50 ya mahindi huwezi kuona. Watu hawezi kutumia fursa tulizo, hawaoni. Kristo tumaini letu. Lakini niendelee zaidi, hasa tuoni. Naweza ukatembea kwa mtu, baba mzima, mama mzima, ana afya njema, lakini shamba limekanda, yupo haoni. Kristo abatoize nibanga baimuke mikono, abatoize omwabo mwimuke mikono. Hatuoni. Mtu hawezi kuona ni shida, yupo wanatazama, lakini magugu yako mpaka kwenye mlango wa nyumba yake, haoni, hana shida, lakini macho anaonekana anatazama, haoni kwamba magugu hivi shamba limekanda na anahitaji kula, haoni. Wakina mama wengine hawaoni. Unaingia kwenye nyumba ya mtu, sebure inavyofanana, hapa kuna kitenge, hapa kuna nguo ya mtoto, hapa kuna kanda mbili, hapa kuna nini. Yupo mama kwenye familia haoni. Nogyo mwijiko noshanga ijuri tumira hali ebijuro hali enjo ejure zira nyungu hayara nini bituma ngainoku mukazari taye kubona. Kristo Mungu ni mwema na kila wakati. Pamoja na nia tulizokuwa nazo, tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie kuona. Yapo mambo mengi ambayo tunayatazama kwa macho ya nje, lakini kwa kweli hatuyaelewi, hatuyaoni kwa macho ya roho. Tuombe neema ya kuona fursa, kuona kitu cha kutufaa, kuona kitu kizuri, kuchagua vizuri, takuwa tumemuelewa vizuri mwinjili Marko. Tuone, tufunguke macho, tuone, tuone. Jambo langu la mwisho, wapo ambao wanajitahidi kuona, lakini wengine wanawarudisha nyuma. Tusiwakwamishe watu ambao wanahitaji kuona. Kijana anasema nahitaji Yesu unirehemu. Hao wanasema rudi nyuma, unatupigia kelele. Rudi nyuma, usimsumbue Bwana mkubwa. Anapigana, anahangaika kumuona Yesu, anajitahidi kuwa karibu na Yesu. Hawa wanasema urudi nyuma, urudi nyuma, unatupigia kelele, unamsumbua. Kwa kweli hiyo ni dhambi kubwa sana. Ambao wanajitambua wako tayari kuona, tusiwakatishe tamaa. Mtu anapohitaji kitu kizuri na akahangaika hicho kukitafuta, tuwaunge mkono, tusiwakatishe tamaa. Watu wanahangaika kuona fursa na kuzitendea kazi wafikie ndoto za maisha yao, wengine tunawarudisha nyuma. Jana ni juzi niliwaambia hapo wakati wa kufunga ndoa, baba akamwambia mke wake, mama watoto we ene aise, mwaka huu lazima na mimi nigombee udiwani, niwe diwani. Mke wake akasema, udiwani iwe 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 vodo kumanya ugombea udiwani iwe, mimi nataka kugombea udiwani mwaka huu iwe rabibasa.
Nahitaji kuona unirehemu. Urudi nyuma, unatupigia kelele. Kijana anakaa chini anafikiri, na mimi nahitaji kufanya biashara. Ameliona hilo kwa macho kwamba nikifanya hivi nitafikia sehemu fulani. Anakuja kwako wewe ambaye ni mfanyabiashara tayari, naomba unipe siri ya mafanikio, nipe mbinu, nianze anzeje ili niweze na mimi kuwa mfanyabiashara kama wewe. Biashara ora bibasa hiyo, biashara mbiguma. Kristo. Mnanipata wapendwa? Aseto bibasa boro gyokole ebintu ebindi ogyolime kwa kweli. Lero wanunjwa nshamba mjiria aliyabashuba bangi aseto na bikolera wa bojo. Mimi nimeona hicho kitu wakatisha watu tamaa. Tujenge maisha ya kusapotiana, kutiana moyo, kuoneshana, tufunguane macho. Mimi nataka kwenda shuleni, naenda kidato cha tano, naenda chuo. Nogia chuo. Abamazire kubabona abona tibai na milimo tibari yomba tere ya bari mu kyaro. Nogia ushoma bikisi. Ndivyo tunavyofanya. Asembo ino mushaija nyenda kushwerwa nanye. Nogia kushwerwa. Mbaba bona barogireyo nogia wigayo. Sijui mnanipata wapendwa? Wewe anajitahidi kumuona Yesu, wanamrudisha nyuma. Rudi, rudi. Hata kwenye mazingira yetu ya kiroho pia wapo watu kule vijijini kule ambao wamekuwa mbali na kanisa, mbali na huduma za kanisa, wanatafuta namna ya kurudi. Viongozi wengine wanawakatisha tamaa kule. Anasema nahitaji kumuona paroko anisaidie kufunga ndoa, au anisaidie kubatiza mtoto wangu, au anisaidie kulirudisha kwenye sakramenti za kanisa. Viongozi wanamkataza kule kwamba utagiaje tena ukuuliriza. Yuwa manyoko ntaenda kumuuliriza. Wanawazuia huko. Wengine wanaanza kuhesabia pesa kule ambazo sijahesabu mimi wala sijaweka. Mtu anataka kuja kumaliza shughuli zako huku, wanamwandikia pesa nyingi, 100,000, 70,000 ngapi, kora ajayo najua kubalire bile binebi. Na wakatisha watu tamaa, wanaishia njiani. Watu wanataka kumuona Yesu, nyie mnawazuia kwa lugha mbaya, kwa kuwakatisha tamaa, kwa kuwawekea vikwazo vingi. Tufanye kazi ya kuwaleta watu wengi kwa Yesu. Tujitahidi kuondoa vikwazo njiani ili watu wengi wamuone Yesu, wahurumiwe, waponywe, waondolewe upofu wao huo. Huyu anayekaa huko miaka 10 na mke wake miaka 30 hawezi kusali, hajui jumuiya, hajui chochote, maana huyo ni kipofu. Haoni wema wa Mungu, haoni faida ya kuwa karibu na Mwenyezi Mungu. Huyo ni kipofu. Anaposema nahitaji kurudi, basi tumuelekeze kwa ukaribu zaidi, tusiwe kikwazo kwao. Ndio wengine wanakuja wanalalamika hapa, wanawekea vikwazo vingi huko, wakija huku tunawasaidia, halafu wanaenda kule wanashangilia, wakishangilia hawa wananuna waliowazuia. Kwa hiyo wapendwa, mwenzako yeyote anapohitaji kuona, anapohitaji kufikia sehemu fulani, akakupitia kwako kama daraja, jitahidi usiwe kikwazo kwake. Muondolee kikwazo hicho, umlete karibu na Yesu aweze kumuona. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie katika misa hii Dominika ya 30 ya mwaka B wa Kanisa, kwanza tutambue wema wa Mwenyezi Mungu, na tukishauona wema wa Mwenyezi Mungu tumuimbie Mwenyezi Mungu, tumshukuru kwamba ulitutendea mambo makuu.
Tulipokuwa hivi, tulipokuwa tunaumwa, tulipokuwa tunateseka, tulipokuwa tunatafuta kazi, tulipokuwa tunahangaika hivi, baadaye sasa hivi tumevuka, tuko sehemu fulani, tuimbe kama wana wa Israeli. Bwana alitutendea mambo makuu tulipokuwa kwenye hali fulani. Wazo langu la pili lilikuwa ni tafakari juu ya makuhani, kwa sababu sote tunahitaji kuwa na mapadri wazuri wenye maadili watakaolitunza vizuri kanisa lake Kristo mwenyewe. Mapadri wanatengenezwa kwenye familia zetu. Tuwekeze sana kwenye malezi. Kama kweli tuna watu wa professions nyingine ambao ni wabovu, vile vile na mapadri watakuwa ni wabovu wa sasa hivi, kwa sababu malezi yamekuwa ni mabovu kwenye familia. Tukiwa na malezi mazuri kwa watoto, tutapata mapadri wazuri, na wanapokosea tuwaombee. Lakini la tatu, tuombe neema ya kuona. Tumsifu Yesu Kristo.